Ni kuwapongeza mapadre kwa sababu leo sisi mapadre ni birthday yetu. Hebu mtupongeze. Basi wapendwa, mnapotupongeza naomba mtuombee pia ili tuwe na nguvu ya roho na mwili tuweze kuwatumikia vizuri zaidi. Na kwa kuwa basi sisi ni wadhambi, tumemkosea Mungu hapa na pale, tuanze kwa kujuta dhambi zetu. Na kuungamia. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu, umempaka mafuta mwanao pekee kwa Roho Mtakatifu na ukamfanya Kristo na Bwana. Uwe radhi kutujalia ili tukiisha kushirikishwa utakatifu wake tuwe mashahidi wa ukombozi ulimwenguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo la kitabu cha Ufunuo. Neema na amani zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yu aja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alienda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana.
Upendo wa familia ya Mungu, katika somo la kwanza tumemsikia Nabii Isaya akieleza sifa za mtu ambaye Mwenyezi amempa nguvu ya pekee ya Roho Mtakatifu. Anasema atakuwa anawasaidia watu watoke kifungoni, na hapa na maana kifungo cha dhambi, kifungo cha shetani. Anasema atawashauri watu wenye shida na kadhalika. Sasa hayo maneno anayoyatumia Nabii Isaya tumeyasikia tena katika Injili. Tena Bwana wetu Yesu Kristo anayatafuta makusudi kabisa. Anachukua gombo la chuo, anapekua mpaka anakuta pale mahali ambapo Isaya 61:1 na kuendelea, anapoongea maneno hayo hayo, na anasema maneno hayo yametimilika katika yeye. Na kweli ukichunguza kwa karibu maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, yote aliyofanya yalikita hapo. Yalikita hapo. Pambana na utawala wa shetani na kuwafariji watu. Alitumia muda mwingi sana kuhubiri, kufafanua neno, kuambia watu wasifanye nini ambacho Mungu apende na kadhalika. Lakini hakubaki tu katika masuala ya kiroho katika kusaidia watu. Alipoona watu wana mahitaji mengine, kwa mfano alipokuwa anahubiri akaona wana njaa sasa, alisema sasa basi mambo ya kuhubiri tunaachia hapo leo, nigeukie nitazame miili yenu. Na walisha mkate, yote mnajua. Ndugu zangu wapendwa sana, mwanzo wa ibada hii ya misa nilisema leo ni sikukuu ya mapadre. Maana yake nini? Huyu Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya ile karamu yake ya mwisho na wanafunzi wake, alitoa mkate, akaubariki, akawapa, akawaambia, kuanzia sasa mkate huu uliobarikiwa kama mimi nilivyofanya utakuwa ni mwili wangu.
Akachukua na kikombe cha divai akafanya hivyo hivyo. Alafu anawaagiza wale mitume kwamba mkafanye hayo mpaka mwisho wa dahari. Na alipofanya hivyo, sio kwamba aliwaagiza wale mitume waliokuwa wanamsikiliza tu, hata waandamizi wao. Lakini hiyo nguvu sasa haiji tu yenyewe hivyo. Ni nguvu ambayo Mwenyezi Mungu anawachagua watu wake maalum kwa vigezo vyake anavyojua, anawapa hii nguvu ya Roho Mtakatifu tuliyosikia kutoka kwa Isaya na Yesu, tayari kutekeleza hilo ambalo Yesu aliliweka. Kwa hiyo kwa upadirisho wao, kwa kupakwa mafuta kwao, sisi mapadre tunakuwa tumepewa huo wajibu, na ndio maana leo tunasema ni birthday yetu. Hamtupongezi tu tena jamani. Wapendwa mapadre, tumepakwa mafuta kwa kuwa Kristo amependa kutuchagua, sio kwa ajili ya sifa na utukufu wetu, bali kwa ajili ya kazi yake. Na kazi yenyewe imesikia, kuwatoa watu katika utumwa wa shetani na kuwashauri na kuwasaidia pia kwa aina mbalimbali. Hilo najua mmejitahidi sana. Mmejitahidi sana mababa. Kiroho mmekazana sana katika kufundisha watu wasali, mmefundisha watu sakramenti, mmetoa sakramenti mbalimbali. Na kama katika somo la pili Ufunuo anasema kuhusu maondoleo ya dhambi, mmeungamisha sana masaa na masaa, na wiki hii mtaungamisha sana. Nasema asante sana. Kimwili vile vile mmefanya makuu. Nimepita huko na huko, nimeona wengine mnajenga makanisa, wengine mnakarabati, wengine mnajenga nyumba za mapadri, wengine maholo, wengine shule za msingi hapana, chekechea na kadhalika. Kwa leo tuna kila sababu ya kuwapongezeni sana kwa hilo mnalolifanya. Lakini najua pia kwamba mlifanya katika mazingira sio rafiki sana. Sio rafiki sana. Wakati wa mvua wengine mmetembea kwa miguu kwenda vigangoni, kwenye familia za watu na wapi, mmeanguka, mmechafuka, wengine baiskeli zimewaangukia. Pole sana. Wengine hata magari yenu yamechukuliwa na maji. Paroko Romero ni mmoja aliyepata shida hiyo. Pole sana baba padre. Na mambo mengi mengi yametokea. Wengine tumekuwa wagonjwa, lakini pamoja na ugonjwa huu tumejisukuma tu. Una mafua lakini kuna misa 4 mbele yako, ufanyeje? Umepambana tu hivyo. Na ndio sema nimeona hayo majengo na mambo mengine safi sana. Semina mmetoa na mambo mbalimbali ambayo tumewaagiza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapigia makofi na makofi mengi jamani, mapadri wetu hawa. Lakini mababa, hayo mliofanya hamkufanya wenyewe. Ni wazi nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kuna wanadamu wengine ambao wametusaidia katika hayo. Kwa hiyo nafasi naomba nishukuru kwanza viongozi wa parokia mbalimbali, halmashauri tendaji katika ngazi zote kwa kazi nzuri mliofanya, asanteni sana. Nishukuru watawa ambao wamesupport mapadre, watawa wa kike na wa kiume, na nishukuru viongozi wote katika ngazi zote mpaka jumuiya, makatekista na watu binafsi ambao mmefanya mambo kichini chini bila hata kujulikana, lakini mambo yaende, ili mambo yaende. Wote tunashukuruni, na mkumbuke kile alichosema Yesu Mathayo 10:42, anasema yeyote anayempa angaa kikombe cha maji mdogo huyu anayefanya utume wangu atapata baraka nyingi. Kwa hiyo wapendwa, baraka Mwenyezi awashukieni sana sana sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Wapendwa mapadre, ninapowashukuru ninyi na wale wote waliowasaidia, naomba niwashukuruni pia kwa niaba ya jimbo kwa yale ambayo mmefanya specifically kwa ajili ya jimbo, ninyi pamoja na wale wote waliohusika. Jimboni hapa tulikuwa na ule mradi wetu wa kujenga jengo la utawala. Mababa amejitosa, viongozi mmejitosa, waamini mmejitosa, na jengo letu limekamilika. Naomba tujipongeze jamani, safi. Kazi ya Roho Mtakatifu, tunamkubali Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, tufanya yale ambayo ametuagiza.
Lakini pia mwaka jana tulikuwa tumewaomba ule mchango wa harambee ya mwisho wa mwaka kwa ajili ya kununua gari. Gari hilo tumeshaagiza, liko njiani linakuja, na tumeambiwa mwezi wa 4 litakuwa hapa. Na hilo gari tutalipeleka kama tulivyoahidi kwenye parokia ambazo zinahitaji zaidi. Na sio siri, mambo haya tunaweka hadharani vile vile kama tulivyochanga kwa hadharani. Mara ya mwisho kabisa tuliwapa kinusi, wakati huu tutawapa mbuga. Na nitaomba tuendelee pole pole, nadhani tutafika. Wapendwa mapadri, moja ya injili ambayo tulisikia maneno ya Yesu hivi karibuni, juma lililopita, juzi tu hapo, ni Yesu akiwaagiza wanafunzi wake wakamwandalie mahali pa kufanya sherehe ya Pasaka ya Kiyahudi. Anatuma watu kabisa wakaiandae. Hakutaka kubahatisha aende aombe, oh sijui nani atanikaribisha. No, anajiandaa. Na hata yule punda aliyempanda siku ile kuja Yerusalemu, kuingia Yerusalemu, aliagiza akaletwe. Tena akasema nendeni kwa fulani fulani, lete, mtakuta punda mlete. Kwa Yesu alikuwa na mipango, hakuacha mambo yatokee tu hewani. Kwa la pili ambalo naomba mababa ninapowapongeza ni swala zima la kuwa na mipango ya kichungaji ambayo inatupa dira tunakwenda wapi. Juzi Jumaa tulikuwa na kikao na madekano na tulimtaka kila dekano atueleze katika dekani yake kuna mpango gani kwa mwaka huu wa kichungaji. Kila dekano alisema yake. Lakini pamoja na yale ambayo mmesema kama dekania, naomba kila padre na hasa maparoko, tunaongea na maparoko, uwe na wewe na mpango wako, dira yako, kama Yesu alivyokuwa na dira ya maisha yake anakwenda wapi. Nikuombe baba paroko uwe na ratiba ya mwaka. Nalisema hilo kwa sababu huwa ninatuma ujumbe, nasema mababa paroko, naomba mseme jamani, tarehe gani inafaa tuje kwa kipaimara au kwa visitation. So sio lazima tuje kwa kipaimara, tunakuja pia kusalimia watu. Lakini zaidi ya nusu hamleti. Nikawa najiuliza kwa nini hawaleti? Eti kwa nini hamleti? Ni kwa sababu na wenyewe hamjui. Hamjui mtafanya lini kipaimara. Hamjui mtabatiza lini watoto. Hamjui komunyo ya kwanza mtafanya lini. Utatoa semina ngapi mwaka huu? Wengine haujui. Na juu ya nini? Hatujui. Kwa la pili nalo waomba sana mababa, pamoja na mambo makubwa mnayofanya, tusifanye ad hoc. Naomba tuna mpango unaoeleweka. Na sisi tunapokuja kule parokiani tutakuwa tunaomba kuona mpango wako wa uchungaji. Muhimu sana. Tumwige Yesu. Tumwige Yesu. Bila hivyo ndugu yangu tutakuwa tunaamka unakuna kuna kichwa nifanye nini? Inafika saa 4 Jumamosi unarudi ndani kutazama television. Kweli. Basi nadhani hilo tumekubaliana, tumeelewana, nadhani tutalifanya kazi kwa upendo wote. Sasa basi, ninapowahimiza ninyi kuwa na mpango, na sisi katika level ya jimbo tuna mpango. Na ni wakati sasa mimi niwashirikishe mpango wetu mwaka huu. Kwanza ni kuendelea kuwahimiza ninyi muendelee kuhimiza ndugu zetu katika masuala ya sakramenti, katika swala sala, katika jumuiya ndogo ndogo, bariki ndoa, hivyo tutaendelea kuwasumbua na kuwahimiza. Lakini pia kimwili sasa tutakuwa na mpango mkubwa kidogo. Tukitazama mbele tunaona kwamba tunaanza kupata namba kubwa ya mapadre wetu wa jimbo ambao umri unasogea sogea. Na hawa mapadre umri ukishasogea ni lazima wapate mahali pa waweza kwenda kukaa, ambapo tunaita nyumbani kwa mapadre. Huko wanakofanya sio nyumbani kwao, huko wanakofanya kwenu huko ni huduma. Lakini wanapokuwa wamechoka, wamestaafu, lazima wapate mahali ambapo watakaa nyumbani kwao. Sasa nimekaa na viongozi wenu, tumepata mawazo mazuri tu kuwa na nyumba kwa ajili ya mapadre ya kustaafu, na tutaijenga hapa jirani tu na Roma Complex. Michoro tunayo tayari na gharama tunajua. Lakini sasa ndugu zangu, ninakuja kwenu nikiomba mchangie tena kwa upendo mkubwa, lakini wakati huu kwa staili tofauti. Hatutafanya tena harambee ya Jumapili moja kwa jimbo lote, hapana. Badala yake tutafanya hivi: ikiwa Tumeshaamua kwamba Jumapili ijayo tunakuja kwako wewe paroko, na kwa mwezi wa 5 na 6 ni parokia za mjini, mwezi wa 6 na 7 Mpwapwa, Kongwa na maeneo yale, na mwezi wa 9 ni parokia za milimani kule, Kinusi huko na milimani kule Mbuga na kadhalika. Sasa tunafanya hivi, kama tunakuja kwako Jumapili ijayo, Jumapili hii tutatuma wajumbe waamini hodari katika kuelezea hilo jambo na kuwaonyesha picha na kadhalika. Kwa hiyo Jumapili hiyo ambayo wanakuja wahamasishaji hao, ninawaombeni mababa paroko na mababa mapadre, ibada za misa mtakazofanya Jumapili hiyo tuliyokutangazia kwamba tunakuja, sababu kila paroko peke yake na siku yake tofauti, na kuomba sana usihubiri zaidi ya dakika 5 siku hiyo. Fafanua neno la Mungu, injili ya siku hiyo kwa dakika 5. Mnasikia nyinyi wanaopenda kuhubiri nusu saa nzima, dakika 5. Halafu muda uliobaki unawapa hawa wahamasishaji waliokuja waeleze hilo jambo kwa waamini kwa ufasaha. Jumapili itakayofuata sasa, siku hiyo pia watagawa bahasha. Jumapili itakayofuata sasa nitakuja au mimi au Baba Kibozi au mmojawapo wa madekano wetu. Sasa hiyo Jumapili itakayofuata ndio siku ambayo pesa yenyewe tutataka itoke sasa kwa watu wetu. Ile bahasha sitarudi, na anayetaka kutuchangia kwa simu ataambiwa simu, na anayetaka na sadaka ya siku hiyo na kila kitu. Yaani anapoleta bahasha unaleta laasha na sadaka na nini, yote inakuja jimboni kwa ajili ya lengo hilo moja tu, kujenga nyumba kwa ajili ya nyumbani kwa mapadri. Naombeni sana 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 ushirikiano wenu wapendwa, kama tulivyoshirikiana kwa mengine, na hili naomba tushikane kabisa kwa moyo mmoja. Nashukuru sana. Tuendelee. Nimesema kwamba tumewekwa kwa ajili ya kushughulikia Ekaristi Takatifu, na sisi mapadri ndio ordinary ministers wa masakramenti, ikiwepo sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Canon Law namba 910 inasema wanaoshughulikia ni ministers, ordained ministers, maanake waliopadirishwa, maanake mapadre, kwanza askofu, mapadre, mashemasi, hao ndio kazi yao ya kwanza na ya msingi, kuhudumia Ekaristi Takatifu. Na napenda nishukuru tena kwa hilo. Lakini pale ambapo mapadri wamezidiwa, watu ni wengi na wenyewe hawawezi kuadhimisha hiyo sakramenti, kutoa sakramenti, sio kuadhimisha, kutoa hiyo sakramenti, iwe ni kanisani, iwe ni kwa wagonjwa nyumbani au hata hospitalini, tunaruhusiwa kuwa na wengine wa ziada wanaitwa extraordinary ministers. Sasa extraordinary ministers ni wanani? Moja ni maacolyte, wale ambao wanasoma seminari kuu ambao wameshapata hiyo sifa. Ya pili ni wale ambao askofu ameruhusu na paroko akawakubali, wanaomsaidia, ambao ni makatekista wenye sifa inayokubalika na watawa. Hiyo ni grade ya pili. Na ikiwa hao na wao hawapo au hawatoshi, tunaruhusiwa kwenda grade ya tatu, wachukua walei wa kawaida walioandaliwa vizuri na wanaojua Ekaristi ni nini na wanaweza kuiheshimu Ekaristi inavyotakiwa. Nataka kusema nini? Hapa kwetu jimboni tumeanzisha chama cha watu ambao wana heshima ya pekee kwa Yesu wa Ekaristi. Hicho chama lengo lake la kwanza kabisa ni wao wenyewe kuruhusu maisha yao yaongozwe na Yesu wa Ekaristi. Kwa maneno mengine, tunategemea wawe ni watu ambao kweli ni wasala, kweli wanaishi sakramenti. Na hao watu wamepewa mafundisho zaidi ya mwaka mmoja kuhusu Ekaristi na kuhusu sakramenti katika ujumla wao, na wanaendelea kupata mafundisho. Hata wiki ijayo nitakwenda kuwapa semina mimi mwenyewe. Sasa hilo kundi limeanzishwa na nani nitawaeleza mwishoni. Limeanza hapa Dodoma, sio kwamba linatoka mahali fresh kabisa. Sasa hilo kundi nasema, nimesema la kwanza ni kumheshimu Yesu na kuruhusu aongoze maisha yao kama wanachama.
Lakini tumewaruhusu vile vile pale ambapo kuna hitaji la ile kundi la tatu kuhudumu katika Ekaristi Takatifu, wasaidie vile vile. Wasaidie vile vile. Kama hakuna haja ya wao kuhudumu, sio lazima hudumu, kwa sababu lengo la kwanza lao ni kumwishi Yesu Ekaristi. Ndio basic. Hawaji kwa ajili ya kuja kuhudumu Ekaristi, kwanza ni maisha yao. Lakini kwa sababu wamejiandaa vizuri, tukaona wanatufaa vile vile na wanaweza. Kwa hiyo ni vizuri nikalitangaza katika level ya jimbo kwamba wanaruhusiwa, lakini lazima paroko aone kweli anawahitaji, ndipo anaweza kuwatumia. Sasa hilo kundi liko wapi? Liko pale nyuma. Naomba msimame, kundi la Ekaristi Takatifu. Na waona waliovaa vizuri. Sasa hao tuwapigie makofi bana, mnakuwa wachoyo. Hao wamenolewa kweli kweli. Sina wasiwasi nao kabisa kwa upande wa maisha yao na upande wa elimu yao. Kwa hiyo watakuwa wanasaidia hilo nililosema, pamoja na kufundisha watoto wa komunyo ya kwanza pamoja na kipaimara. Kwa maparoko ambao mnao, na waruhusu mwatumie, wako vizuri vizuri kabisa. Na kila wanapokwenda au kuandaa, kwa sababu wakati mwingine sio lazima wapeleke Ekaristi. Kwa mfano wewe padri una kijiji fulani una watu 10 wagonjwa ambao lazima ukatoe sakramenti kwao. Huwezi kuandaa wote hao. Sasa kazi yao ni hawa, wanatangulia kwenda kuandaa tu, wewe unakuja na waletea sakramenti. Nadhani tumeelewana. Na watakuwa wanavaa walivyovaa. Akija hajavaa alivyo, mfukuze. Kwa sababu anapovaa hivyo anatambua amembeba Yesu wa Ekaristi. Haendi sokoni kununua nyanya, amembeba Yesu wa Ekaristi. Hapigi story na uongo na umbea barabarani. Anakwenda moja kwa moja ametulia na Ekaristi wake mpaka kwa mgonjwa, anamsalisha, anamkomunyisha, alafu anarudi. Sasa tumeelewana? Watu walikuwa wananungunika, oh hawa shuka ikapanda, nadhani nimelifafanua. Na ile kundi basi mwanzilishi wake ni Baba Jobi na mimi. Kwa hiyo tunashirikiana kuwalea na naamini watakuwa sasa hivi wako kutoka parokia 8 tofauti. Tunakaribisha wengine kujiunga. Karibuni sana na mababa, naomba tuwapokee na watawa. Asante. Baada ya kusema hilo, tumalize maliza, muda umeenda kutosha. Asanteni, naomba mketi. Na nitawa commission rasmi wiki ijayo. Tuseme nini tena? Tumalizie kwa swala gani ambalo ni niliketi? Kuna tutatoa vitabu leo, kitabarikiwa hapa. Sera ya ulinzi wa mtoto kimeandaliwa katika level ya jimbo. Baba Makusara amekisimamia, tutakizindua leo. Nitaomba kila paroko awe nacho, kila padri apate kopi, kila institution, shule zote na hasa za msingi na sekondari vile vile, kila anayefanya kazi katika maeneo ya watoto akipate, akisome, ajue wajibu wake katika kumlea mtoto. Abuse zimekuwa nyingi sana. Watu wanacheza na watoto kwa namna ambayo haifai kabisa. Sasa lazima wafanyakazi wetu wote, awe Mkristo asiwe Mkristo, lazima asome hicho kitabu ili mambo yaende yanavyotakiwa kuwa. Tafadhali sana, tafadhali sana. Na mwisho kabisa nirudi kwenu mapadre. Najua wengine mnakaa peke yenu mbali. Niombe mjitengee muda pia kujipongeza jamani mapadre. Narudia tena pole pole sana. Mtafute muda wa kujipongeza angalau mara moja kwa mwezi. Mara moja kwa mwezi nenda kwa mwenzako jirani kajipongeze, mkae pale mtie story, mnywe chai, mnywe kahawa, hata glasi ya wine. Nafaa. Usikae tu peke yako muda wote. Tafadhali, tafadhali sana. Tuna socialize. Socialize. Na mwisho mwishoni ni mpango wa pili wa jimbo kuhusu familia. Tumeamua kwamba mwaka huu katika ngazi ya jimbo wazo kuu litakalotembea ni familia. Na familia tumeitenga katika makundi matatu. Mwaka huu ni familia maana ya baba na mama. Tunatazama yale yanayomhusu baba na mama katika mahusiano yao, mawajibu wao katika familia, masuala mazima ya sakramenti, wanaishije, wanaendaje katika jumuiya, wanashirikije kanisani, Yote hayo ni mwaka wake, na tutaandaa kakitabu ambacho katatoa mwongozo nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo naombeni mapadri wote pamoja na viongozi mliochaguliwa, ndio mwondoko mwaka huu, pamoja na semina nyingine mlizopanga, lakini swala la familia naomba lichukuliwe na uzito wake. Najua kuna mapadri hapa mafundi sana watatusaidia katika kuandaa hiyo booklet mwaka huu. Mwaka kesho tutatazama familia, lakini tunamtazama mtoto, nafasi ya mtoto katika maisha yetu, katika maisha ya familia na katika maisha ya jamii kwa ujumla. Hilo nalo nilisema hilo la kitabu someni, lakini mwaka kesho ndio tutalidadavua vizuri kama jimbo. Na mwaka kesho kutwa ni familia na vijana, nafasi ya vijana. Vijana ndio kama tumewasahau, na ndio maana wanakuwa wakora hivyo. Tunalalamika sana kuhusu vijana kufanya mambo ya ovyo, kuwa matapeli, kuwa sijui nini, wakaa vijiweni tu, hawataki kazi, hawataki kusali, hawataki kwenda jumuiya, hawataki. Sasa mwaka kesho kutwa tunapambana na hilo, tuone vijana wetu wa Kikatoliki tunawalea vipi. Hapo ndo tunarudi sasa tena kwa wazazi pamoja na vyama mbalimbali vya kitume kuona nini tumefanya. Na ninapotaja vyama, naomba niwapongeze vyama pia, vimefanya makuu katika kuhakikisha mambo, neno la Mungu lina ota mizizi katika maisha yetu. Mbele yangu hapa pembeni yangu kuna waandishi wa habari. Kwanza niwapongeze rasmi rasmi kabisa. Mmefanya kazi nzuri sana kuhakikisha watu wamepata neno la Mungu kwa ajili ya kurusha vipindi tunavyokuwa navyo, misa kama hizi, vipindi mnavyokuwa navyo vya mafundisho mbalimbali, nyimbo nzuri ambazo zina maudhui safi kwa ajili ya roho za watu, na yote na yote na yote. Na kwa mantiki hiyo basi, baada ya misa nitatoa nafasi kwa wote mlioko hapa. Yaani Radio Maria mtakuja mtuambie neno moja, alafu Radio Mwangaza kama wapo tutapata nafasi, alafu Radio Missionaries tutawapa nafasi dakika moja moja. Kuna zile TV Juve, kuna TV SJ nini? Wale wa Yesu na Maria, kuna Johari hapa ya sister, kuna wote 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 mtapata nafasi dakika moja moja kuambia watu na waone, tunawasikiliza kila siku kwenye simu zetu wanafananaje. Kwa hiyo mjiandae kwa hilo dakika moja moja. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru wote sana na kusema tumsifu Yesu Kristo.
Sasa mapadri watarudia ahadi zao. Tunaomba mapadri wasimame kwa ajili ya ahadi za kipadri.
Wanangu wapendwa sana, tunakumbuka pia mwaka huu ile siku Bwana wetu Yesu Kristo alipowapa mitume upadre wake na kutupa sisi pia. Je, mwataka kuweka tena ahadi mlizozitoa zamani mbele ya askofu wenu na mbele ya waamini? Je, mwataka kuunganika zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo na kufanana naye kwa kujikana wenyewe na kuzithibitisha ahadi za majukumu yenu matakatifu ambayo mkisukumwa na upendo wa Kristo mliyapokea kwa furaha kwa ajili ya kanisa lake siku mlipopewa upadre? Je, mwataka kuwa wagawaji waaminifu wa mafumbo ya Mungu kwa njia ya Ekaristi Takatifu na maadhimisho mengine ya kiliturujia na kutekeleza kwa uaminifu jukumu la kufundisha mkimfuata Kristo aliye kiongozi na mchungaji, sio kwa tamaa ya mali, bali mkisukumwa tu kwa juhudi ya kutaka kuwaokoa watu? Nanyi pia wanangu waamini wapendwa sana, washushie wingi wa mema yake, wapate kuwa waaminifu wa Kristo kuhani mkuu, wawafikishe kwake yeye aliye asili ya wokovu. Kristo utusikie, Kristo utusikilize. Niombeni na mimi pia nipate kuwa mwaminifu katika jukumu la kitume nililokabidhiwa katika unyonge wangu, niwe kati yenu na mwenzangu siku kwa siku mfano ulio hai na mkamilifu zaidi wa Kristo aliye kuhani, mchungaji mwema, mwalimu na mtumishi.
Wote. Kristo tusikie. Bwana na atulinde sote katika upendo wake, naye mwenyewe atufikishe sote wachungaji pamoja na kondoo kwenye uzima wa milele.
Tuendelee na sehemu ya sadaka. Tunaomba wanakwaya mtuongoze.
Maandamano ya kuleta mafuta ya Krisma wagonjwa na wakatekumeni na baadaye vipaji. Sasa tumuombe Baba Askofu aje mbele kwa ajili ya kupokea mafuta na baadaye vipaji.
Haya ni mafuta ya Krisma.
Haya ni mafuta ya wagonjwa.
Haya ni mafuta ya wakatekumeni.
Ndugu, ni sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba ili nguvu za sadaka hii zituepushe na utumwa wetu wa zamani na kutuzidishia uzima mpya wa wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ulimweka mwanao pekee aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuwa kuhani mkuu wa agano jipya na la milele. Ukapenda kwa mpango wa ajabu ukuhani wake pekee udumu katika kanisa, maana yeye mwenyewe analipamba taifa alilojipatia kwa ukuhani wa kifalme, na kwa wema wake ndugu amewateua pia watu ili washirikishwe huduma yake takatifu kwa kuwekewa mikono. Nao katika jina lake waendelee kuadhimisha sadaka ya ukombozi wa wanadamu, wakiandaa karamu ya Kipasaka kwa ajili ya wanao wako. Walitangulie taifa lako takatifu katika mapendo, walilishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao wakitoa nafsi zao kwa ajili yako na kwa wokovu wa ndugu zao, wajitahidi kufanana na sura ya Kristo mwenyewe na wadumu katika kuhudumia imani na mapendo kwako. Kwa hiyo Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akishukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani, msimamizi wa jimbo letu, Mtakatifu Paulo wa Msalaba, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Sasa mafuta ya wagonjwa yatabarikiwa. Tunaomba madaktari mje mchukue mafuta ya wagonjwa na kuyaleta mbele ya altari kwa ajili ya kubarikiwa na Baba Askofu.
Mungu uliye Baba mfariji, umependa kuwaponya wagonjwa kwa njia ya mwanao. Tunakuomba usikilize kwa wema sala yetu sisi tunaokuamini. Umpeleke Roho wako Mtakatifu mfariji kutoka mbinguni, ashuke katika mafuta haya uliotaka yatoke katika mti mbichi, yawanufaishe wanadamu mwilini. Nayo baraka yako iwashukie wote watakaopakwa mafuta haya, ili yawaondolee maumivu yote, maradhi na magonjwa yote, yawakinge mwilini, akilini na rohoni mwao. Basi e Bwana, uyabariki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mafuta haya matakatifu kwa matumizi yetu, anaishi na kutawala milele na milele.
Basi madaktari watarudisha mafuta mahali pake na misa itaendelea.
Kwa njia yake.
Fuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.